Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kupitia maafisa wake wengi wa Israeli wameonyesha wazi kuwa Israeli haifurahishwi na Pakistan kusimamia mazungumzo hasa ya kusitisha mapigano kati ya Marekani pamoja na Iran, na wanaishuku kama mpatanishi wa kuaminika. Hii imetolewa wazi na taarifa za hivi karibuni mwezi huu Mei mwaka 2026. Kauli ya maafisa wa Israeli wanasema kwamba "I don't think my government is happy that Pakistan is actually the one who mediating between Iran and the USA. Israel is not negotiating with Pakistan. The American and President Trump are the ones leading the talk." Alisisitiza kuwa Israel inaamini Marekani kushughulikia maslahi yake ya usalama, lakini haifurahishwi na Pakistani kuwa mpatanishi mkuu. Balozi wa Israel nchini India alisema kwamba Pakistani si mpatanishi wa kuaminika, not a credible player or mediator, bali ni facilitator tu. Aliongeza, "We don't trust them at all," kwa sababu Pakistan inaunga mkono na ugaidi na ina uhusiano mkubwa na Iran. Alisema Marekani inatumia Pakistani kwa sababu zake, lakini Israeli haiamini. Baada ya waziri wa ulinzi wa Pakistan kuita Israeli kama evils mwaka huu wa 2026 mnamo mwezi Aprili, ofisi ya Netanyahu ilijibu kuwa kauli hiyo ni outrageous na haiwezi kukubalika kwa nchi inayodai kuwa neutral arbiter, mpatanishi aliyetegemea upande wowote. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli alitumia kauli hiyo ya chuki dhidi ya Wayahudi na kushambulia uwezo wa Pakistani kuwa mpatanishi. Pakistani imekuwa ikisimamia au kusaidia mazungumzo kati ya Marekani na Iran kuhusu kusitisha mapigano ya nyuklia na Strait of Hormuz. Mazungumzo yalifanyika Island na Pakistan inajitahidi kuwa mpatanishi kutokana na uhusiano wake na pande zake zote mbili. Israeli inaona hii ni kama hatari kwa sababu Pakistani haitambui Israeli na ina uhusiano mkubwa na Iran. Pia kauli za maafisa wa Pakistan zinaonyesha chuki dhahiri dhidi ya Israeli na kuongezea kwamba Israeli inataka mazungumzo yawe chini ya udhibiti wa Marekani moja kwa moja, si kupitia Pakistan. Kauli hii inaakisi msimamo rasmi wa serikali ya Israeli. Hawafurahishwi na Pakistan kusimamia na hawaamini uwezo wake wa kuwa neutral. Netanyahu na timu yake wameonyesha hii kupitia maafisa na ofisi yake, hasa wakati wa mvutano na kauli za Pakistan. Hii ni sehemu ya mvutano mkubwa wa kidiplomasia katika migogoro wa Iran, Israeli pamoja na Marekani. Tuambie una maoni gani kuhusu jambo hili? Tuandikie hapo katika uwanja wa comment section. Pia usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka kila wakati.